5 years is it is not 5 days.
Tumedate for five years.
Tulikuwa na wewe tuna enjoy our love for 5 years. Lakini sasa it is now 2 years since you left you left me.
Guy, yani unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu? Unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu surely?
Sorry, sorry, sorry. Najaribu tu kukuexplainia.
Imagine umenitoa Mombasa mpaka umeleta huku Nairobi.
Najaribu tu kukuexplainia.
Hakuna mtu wa kwetu hata huku hata mmoja.
Sorry, sorry.
Imagine sasa niko na ball.
Guys,
Nimesikia my best friend told me that this guy ako na baby shower.
Eh.
So niko like, baby shower, for crying out loud. Mbona ukuwe na baby shower? As in you moved on, had another child with another lady. It's completely unfair. Yeah. So nataka tujue what is really happening here.
Okay, mimi ni best friend ya huyu na nimealikwa pia kwa hiyo baby shower.
Umealikwa. So wewe umekuwa mtu anajitanga msaliti.
Ah, mi si msaliti, ni vile napenda huu dem. Huyu dem tumetoana naye mbali, tumefanya vitu mingi, like secrets zangu na zake ni sisi tunafanyanga. Yeah, she's my best friend. So me it's better hata nikuwe msaliti lakini ni mhelp. Juu tumetoka naye far.
What's
We babe, huyu ni
my God.
happening?
nani?
Nini inaendelea?
Hebu niambie.
Hi guys, welcome to my YouTube channel Easy Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe.
My life.
Koi, usiende, usiende.
Excuse.
Sa umeenda no, please.
Skiza, skiza, nataka pesa zangu, that's all I want, pesa zangu.
You know, hatujakuja hapa juu ya vita hata we even you know.
Na the next time you call me, Nipe time niongee. The next time you call me, uko unanitia pesa zangu.
Taji tulee mtoto wetu, vitu zote hazitasaidia please.
Don't touch me, usiniguze. Mimi I want back my money.
Nimekusikia lakini sasa hizi vitu ya kuja hapa juu ya vita, mi naomba tu unisamee juu hata we pia unaweza kosea.
Nataka pesa zangu. That's all I want. Story mingi. Na nimekwambia usiniguze, usiniguze.
Mtu yeyote huwa anakosea Koi, usijifanye like wewe you are holy, you are pure, huwezi kosea.
Hakuna eh eh, mm.
Sina pesa yote na pesa isifanye uniseparate mimi na my daughter please.
Okay.
Pesa zako zisikufanye usahau mahali kwenye tumetoka na wewe.
Eh eh.
Nataka kwanza hiyo story ya pesa uachane nayo. Juu for now sina anything and actually I'm not here for that.
Siachani nayo, hiyo ndo the main deal.
I'm not here for that.
Okay.
Mimi nimekuja hapa. You know.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Ni mara ya pili tukikutana na Riche na nikasema interview ndafanyia tu hapa kwangu kwa sababu ya sitaki hawa watu wapigane ama wafanye nini. Juu kwanza ukaje bro?
Niko poa.
Yeah. Riche aliniambia nimtafutie Koi na mimi for the last video ya jana na nikasema nitatafuta Koi na sasa nimeita Koi na ameniambia aka hapo yote nimeambia director wangu amwambia asimame pale, nikamdanganya niko busy kidogo anaendewa. Na Riche nilikuwa nishamuita asubuhi so that nataka waongee wao wenyewe juu hawakuongea. Juu nikiambia Koi niko na Riche, Koi hatakuja. So nimetaka wao wenyewe wakuwe na conversation yao polepole. That's why nimeita Koi, nikamficha pale nje, nikatuma director akamwambia ngoje niko busy, ataenda kuitwa ndo tupangane hapa. So bro, kitu ya kwanza tuko hapa. Ambia watu kitu alafu ndo tuone kama tuta introduce madam wako hapa. Ama acha kuambia bibi yako unataka kumwambia nini?
Mimi sina issue yoyote na watu. The only person mwenye mi nahitaji saa hizi ni Koi.
Ni Koi. Koi yako.
And actually I'm here for her.
Koi yako. Hope hakutakuwa na vita.
Mi personally sina shida yoyote.
Okay, sawa, mimi sina shida.
Personally sina shida yoyote.
Mimi ndasema asante na pia sijamwambia kitu. So pia akikuja na hafu kumkataza hakuna vita, na mimi nimemwambia akikuja nataka tuongee kidogo tupige story. Direct unaweza niletea Koi tu pole pole, si tukiendelea kupiga story na Riche niletee tu Koi. Eh? Ah ah, enda tu umlete. Watu waone tu ukimleta hakuna haja ya kukata kamera, si ndio bro? Bro akikuja usikuwe violent na wacha tutulie. Mimi nimesema asanteni sana na keep on like, comment, share and subscribe. Tukiendelea koja Koi, director ameenda kumleta. Ako wapi?
Thank you.
Ni aje Koi?
Okay. Sasa mbona, what's this?
Koi, mtu anafikanga anasalimia watu. Kwanza kaa hapa.
Okay, I know, I know, I know.
Kaa hapa kwanza. Kwanza umeshinda aje?
Okay. Nimeshinda okay, kinda okay. Mbona hukuniambia I'm supposed to meet someone?
Sikukwambia sababu nilijua nikikwambia utakuja kumeet Riche hungekubali juu last video uliniambia Riche ameshinda akikupigia simu akikutafuta lakini hutaki kupiga simu zake na hutaki kumuongelesha. So the same same thing ndo nilifikiria nikasema nikikwambia niko na Riche haungekuja. Unaona? So ndo nikakwambia ukuje na nikatuma director akwambie utulie pale nje. Tulikuwa na Riche hapa.
Okay.
Na mi nimetaka tu nyinyi wenyewe muongelane juu Riche amesema anataka kukuona na mi nikaona nikutafute. Na hope nyinyi wenyewe kwanza, kitu ya kwanza uko aje?
Siko poa juu honestly, kwanza ungeniambia I'm supposed to meet someone. Richie, of course. So mi si understand, ungeniambia tu nikae nikiwa prepared. Yeah.
But ungekuja. That is what I know, ungefika.
Eh, juu niko na hasira zangu, as in honestly, bado si ati nina let things slide. So lazima niko na hasira, bado sija feel at peace bado. Yeah.
Okay. Richie, Koi ndio huyo hapa.
Thank you. Because ulikuwa umenipromise na umeifanya, na kushukuru kwanza bro. Yeah, because vile jana ulikuwa unaniambia utampigia simu mtafute, sikukuwa najua kama anaweza kuja, lakini nakushukuru kuona we umejaribu at least kumconvince na amekam, because personally nilikuwa nikijaribu kumpigia simu hakukuwa na pick calls zangu. Lakini pia nashukuru because nimemuona mbele yangu. I can't imagine. Nimeshukuru sana. Lakini kitu tu yenye naweza taka kusema ni Koi, please.
Don't.
Nilikuwa naomba. So unajua mahali tumetoana, tumetoka mbali. Na
Fanyeni hivi. Nataka nyinyi wenyewe muongee. Mimi nitafanya hivi. Kama shika hii. Shikia.
Nilikuwa nasema hakuna mtu mwenye kwa hii life hawezi kosea. Mimi already, acha nisonge hapa ndio maybe uelewe vizuri.
Kaa tu hapo, kaa tu hapo.
Nawapea time mjiongeleshe. Nawapea time.
Kaa tu hapo.
Okay, so okay, it's okay. Nilikuwa nasema hakuna mtu mwenye haezi kosea, na wewe tu unajua nilikosea.
Okay.
Na kukosea haijamaanisha ati ndio vile unakuanga. Najua unanijua vizuri, since tuanze kudate, since tuanze kukaa pamoja, unanijua vizuri. Hii kitu haijawahi happen. Ime happen tu mistakenly for once.
Mistake gani hiyo? Ungekuwa cautious, ujue unakosea. Sasa hii ukiniambia ati
Yeah, that's why nimesema nimekosea na no wonder niko hapa kukuomba msamaha. Because sio kawaida yangu.
okay.
So, unisamee tu, turudie tu vile tulikuwa tu pamoja.
Hakuna, uh-uh, mm-mm.
Tulee mtoto, you know we have a...
Mm-mm. Relax, relax. I know we have a daughter, najua, I know all that.
Yes.
We've been through a lot na it pains me kuimagine unaweza. I'm speechless by the way. Juu honestly, mimi sikuwahi kuona hivyo. Ulini misuse by the way, like literally kabisa kabisa. So the minute you are here asking me to forgive you, it makes sense. It's not sensible by the way. So
Yes, najua kila kitu yote yenye naeza sema saa hizi haiezi make sense kwako. Because already nishakosea na sijui naeza fanya aje so that nirekebishe hiyo makosa yangu because already isha happen. Na kitu yenye ime happen, hiyo ilikuwa it is now the past for us. We are not here for that.
it's not a past.
Mi niko hapa so that tu unisamee. So that tulee mtoto tukiwa wawili. Najua mtoto wetu pia our daughter anaweza furahia pia kulelewa na wazazi wote wawili, baba na mama.
Ndio watu wakusikie.
Wewe unaangalia
That's why I'm not here for anyone else. I'm here for us. I'm here for you and for our daughter.
sasa, okay.
I want us.
Sikatai you want to be there for our daughter and all that. Lakini kwani how inhuman are you? Uko na mtoto mwingine elsewhere. Mimi honestly si expect unaniambia hizi stuff zote. Mi the only thing I want ni pesa zangu. Conversation yako na apologies zako jiweke. I want my money back. So sijui mbona unanipea hizi drama drama zote hapa. I have all the messages. Niko na text zote za How I've been sending money to you. So pesa zangu nalipa, by the way, I want my money back. Sitaki apologies. As in saidi in any way.
Sasa hapo hata sijui naweza sema aje because hapo kwa pesa yenyewe hata we mwenyewe unajua. Si ati niko na banki yenye huwa nawekea pesa nazo.
Sa pesa zangu ulikuwa unaeka?
I think ukinitumia pesa huwa unanitumia pesa so that nizitumie.
Kwani unajifanya umesahau unajifanya umesahau aje all the plans we had?
I don't think I have any. Yes, ndio sikatai ulikuwa ukinitumia pesa. It's true and you are right.
Okay.
Lakini sasa una expect hiyo hizi siku zote nikuwe na hizo pesa?
Pesa unafaa kuwa ulieka ama ufanye kitu meaningful, kitu nitaona.
So unanitumianga pesa juu ya nini? Okay, tuende tuseme hivi. Time unanitumianga pesa.
Na usinishike, by the way.
Okay, sorry, so sorry. Time unanitumianga pesa, unanitumianga pesa ya nini? So that niweke.
Honest, sasa unajifanya ujui pesa nilikuwa natuma za nini. Ulikuwa uweke kwa account, ufanye kitu productive, kitu nitaona yenyewe nikikuja, yenyewe we are moving in life. Sasa ukiniambia una pesa, hai make sense, hai make sense.
No wonder sijakataa, sijakataa. Unanitumianga pesa so that inisaidie.
Si kusaidie, itusaidie sisi wote watatu, me, you and your daughter. Lakini wewe pesa zangu ni utumie na watu he he, unaongoja nikwambie?
Lakini auniambiange unanitumia for which purpose, auniambiange unanitumia for which purpose.
Huwezi jiambia, huwezi jiambia vitu simple.
Mi ukituma pesa huwa najua unatuma ya kunisaidia kulipa, kufanya matumizi na kulipa rent na vitu zingine.
Oh, yeah. Nakwambia pesa zangu narudisha, sawa? Rent gani?
So na expect saa hii naweza kuwa na pesa.
Hujapatana na auntie yangu. You have not met my aunt. She's so pissed off, by the way, na wewe. So mi si understand pesa, hey guy, pesa zangu narudisha. Hiyo ni kitu inafaa kuwa umeweka kwa akili. My aunt is furious, by the way. Auntie yangu hadi sijui mbona ureason. Auntie yangu anaishi double room. Wewe unakaa one bedroom, uko na wife na mtoi, mna expect mtoi na pesa zangu. You know, sijui ka una get. I don't think you're understanding this. You have to return my money.
Yeah, I understand.
Pesa nimeswetia, pesa zangu.
I understand. So you mean unataka nikurudishie pesa?
Mi nataka pesa. I don't want anything else. I don't want you in my life. I don't want anything to do with you. My money. I want everything back.
Aje sasa?
Ati aje sasa? Wewe ukitumia ulikuwa unajua unatumia aje? The same way you used it, ndo nataka urudishe.
Pesa nishatumia na zikaisha. So kwanza please, nataka kwanza hiyo story ya pesa, nataka kwanza hiyo story ya pesa uachane nayo.
Hehe. Kwani wewe ujiheshimu, huwezi tafuta pesa?
Juu for now sina anything and actually I'm not here for that.
Siachani nayo, hiyo ndo the main deal.
I'm not here for that.
Okay.
Mimi nimekuja hapa. You know, you know.
I know. Well, I don't know. Make me understand. I don't know.
Unajua mahali tumetoka na wewe.
Ungejua hivyo kitambo.
Yes, situation yenye uko nao saa hizi ndio yenye saa hizi naweza sema uko juu kuniliko because ulienda na ukenda na Mungu akakujalia neema akakusaidia ukapata pesa, lakini pesa zako zisikufanye usahau mahali kwenye tumetoka na wewe.
Pesa zangu.
Unakumbuka mahali tumetoka?
We unakumbuka, we unakumbuka.
Hata ndio upate hata 100 kwako ilikuwa ngumu. Time yenye ulikuwa bado uko hapa Kenya hujasafiri and all that. Hata ni mimi ndio nilikuwa nimekusupport pia. So you mean unasahau hiyo? So ukiniambia nikurudishie pesa zako, unamaanisha hata pia mimi unaanza kuniweka hiyo nani kwa roho ya hizo vitu zote zenye nilikuwa nimekufanyia.
Eh, eh.
Okay, so tufanye hivi, fanye hesabu ya pesa zako zenye niko nazo, na mi sasa nikisema nifanye hesabu ya zangu zenye
Excuse, excuse, excuse. Uko na nini zote au okay, mi hakuna venye na understand. Before, it's not like you had money, ulikuanga tu na hustle. Okay, uko na stable. Okay, you were employed, sikatai.
Okay, it's okay, it's true. Nilikuwa nimehustle, lakini nani mwenye alikuwa anafaidika kwa hizo hustle zangu?
Ulikuwa unanisaidia, okay, and I paid back.
Si nilikuwa nafanya kazi na hustle hustle na kuletea pesa we.
Na mimi nikaenda majuu.
For the sake of us tukuwe na life poa.
I went to Qatar. I went to Qatar and I had money na ninakutumia, but before, badala utumie hizo pesa vizuri, kitu nitaona meaningful, productive nikirudi, unatumia na madam mwingine. That's bullshit, by the way. Mi hadi sijui ni nini unaniambia. I want my money back. Mtoi wangu nitalea. Si ati nimechoka na my baby daughter. It does not care if you're there or not. Na mtoto wangu nitamlea na he's not going to be anything like you, by the way. So please, story mingi unanipea, apologies mingi, sijui nini nini, it's all bullshit to me. I want my money back. Pesa zangu ndo nataka. Sikuhitaji, by the way.
Mimi honestly sina pesa yote. Honestly sina pesa yote. Na pesa isifanye uniseparate mimi na my daughter.
Please.
Okay.
Mimi niko na haja ya my daughter na nataka pia apewe hiyo malezi ya babake. That's why nilikuja, sijaambia nani, sijaambia director akutafute juu so that tukuwe na fight.
Jambia.
Actually sijakuja hapa juu ya vita.
Ah, ah, mimi sitaki story mingi, sitaki story mingi.
Mimi sijakuja hapa juu ya vita. Mi naomba tu unisamee. Juu hata we pia unaweza kosea.
Nimekwambia usiniguze, usiniguze.
Mtu yeyote huwa anakosea Koi.
Hakuna.
Usijifanye like wewe you are holy, you are pure, huwezi kosea.
Eh, mm-mm.
Hata pia wewe unaweza kosea.
Makosa gani? Mimi nilijiresist, niliresist na kwenye nilikuwa hadi mi ni human by the way.
Mi nitajuaje?
Miaka 2, miaka 2.
Mi nitajuaje huko uko na mtu?
Wewe ungekaa ungoje, ungekaa ungoje.
Kama sasa vile ulienda na ukaenda ukanyamaza, sasa hata tunaongeanga like once a month.
Si nilikuwa na nyamaza.
Relationship gani yenye watu wanachat once kwa month na unajitetea tu?
You know you're not okay, you're not okay, you're not okay. Mm-mm.
Ni vile tu ni mimi ndo nimeanguka kwa makosa na nimekubali.
Communication hakuna.
Ni mimi ndo nimeanguka kwa makosa.
Mm-mm.
Lakini hata wewe unaweza put yourself in my shoes na maybe unaweza kuja kunielewa.
No, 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 no. Mimi niliresist. I had the like everything. Ningeweza Sina mtu.
So unataka kusema huna mtu?
I have no one else in my life na sijai kuwa isipokuwa wewe.
Serious.
But you betrayed me and you expect me nitulie ni relax, pesa zangu nimechoka, as in tu najiambia kuna mtu ako place, a father to my daughter, ninamsaidia, as in tutasaidiana, wewe unanibetray, alafu na expect nikusikize.
Koi, hizi vitu zote hazitasaidia, please.
Check, Don't touch me, usiniguze. Mimi I want back my money.
Nimekusikia.
Nataka pesa zangu.
Lakini sasa hizi vitu zote hazitasaidia, please.
That's all I want. That's all I want.
Hizi vitu zote hazitasaidia.
Vitu gani?
Naomba tu unisamee.
He, mimi msamaha staki.
Nisamee.
Staki kusikia anything by the way.
Unisamee tu.
Me, I just want my money back. Mi staki story mingi. I've been stressed.
I'm sorry.
I've been so stressed by the way.
I'm sorry. Kama ni pesa, okay, it's okay.
Staki drama mingi. I only want my money.
Let's make it easy.
Nothing more.
Kama ni pesa, nitahustle.
Okay.
You know I'm a hustler, nitahustle, nizitafute, nikupee.
Okay.
Lakini you have to assure me that umenisamee.
Ungekuwa ushasema hivyo kitambo. Msamaha nayo.
I want you back.
Uh-uh.
I want you back, please.
I don't want you back.
I want you back.
Hauget nini uelewi hapo?
So umesema okay, so umesema issue ni pesa. So umesema issue ni pesa.
Yeah, I want my money back. I want my peace of mind.
Ni pesa ngapi?
Sitaki. Hiyo ni swali so disgusting. Pesa zangu unafaa kuwa unajua umetumia ngapi.
Okay. I want you to know that pesa nitatafuta. Pesa nitatafuta ni kurefund pesa zako.
Exactly. Ungekuwa umesema kitu kaa hiyo kitambo.
Lakini pia wewe unisamee na kuhitaji tulee mtoto wetu.
I want my money back.
Na kuhitaji tulee mtoto wetu.
Mtoto wangu hadi ame okay, mtoto nitalea.
Angalia vile life yangu imeenda loss because
Mtoto nitalea. Ungeona hivyo kitambo na ungekuwa hapa penye uko sahi by the way. Mi my apologies sidai your forgiveness and all that.
forgive me, forgive me.
By the way, director hujafanya fiti. Mi ungeniambia nini unakuja kunitia huku. This what's all this?
Kwa hii cheki, mimi unaona vitu zingine hata pia watu husema tuna have kusaidiana. Nimerudi bro. Umemaliza?
Yeah, nimemaliza.
Watu wengine mimi nimeambiwa na watu that na have kujua venye nyinyi mnaweza pata haki yenu. Na we watu wakasema, hebu nikuulize, kama singekuitia Rich ungepata wapi time ya kumuitisha pesa watu wakijua?
Sikuwa nataka, okay, sikuanga nataka anything kumhusu. I only want my money back. So as in mi mnani piss off by the way sasa. I only want my money back. Mtu wangu nitalea. I'm okay with that.
Sasa unasema tunakupia, mimi niko hapo, si ndio? So unasema nyinyi mna
And so unaanza kukaa kaa victim hadi wewe.
mimi sijakaa victim Koi, nimeuliza tu nasema mimi mnani. Sasa like pia mimi na Richi na nilikwambia, sio ndio ulinipea namba ya Richi? Nilikuomba wewe ukanipea namba ya Richi.
Yeah, nilikupea namba. Juu alikuwa ananisumbua by the way.
Sasa na
Anashinda akinitafutia nini?
so mi
Ananitafutia nini saa hii angenitafutia kitambo. Mimi sitaki ma stress by the way. I only want my money back. That's all I want. Mtu wangu nitalea, we are going to be okay. Na usipolipa hizo pesa by the way, mi sijui, hatutaishi hii dunia pamoja na wewe. It's either you bring my money back or I don't know what. I only want my money back. Mtu wangu nitalea. And that's all by the way. Niko na haraka. I need to go by the way. Ungeniambia kitambo nini nakuja kufanya huku.
Rich uko sawa na hiyo? Mimi ndio huyu mmeongea na mimi siko upande wowote.
Mi siko sawa. Mi siko sawa bro, sitakudanganya. Okay, mimi kitu yenye mi nilikuwa nataka kujua, nataka kujua kama issue ni mimi ama issue ni pesa.
Ama issue ni pesa. By the akikupea pesa, ni pesa unataka.
Because kama ni pesa naweza zitafuta ni murefund.
Akikupea pesa mtarudiana.
Ai, Kwani it's not monetary hapa, hakuna relationship hapa, story na do. Mi nataka tu pesa zangu. Simhitaji sahi. I don't need him anymore. Mtoi wangu, kama ni mtoi unadai kumwonanga, you can see the baby or something of the sort, lakini mi simneed sahi. I don't need anyone now. Simhitaji. I only want my money.
Je, mimi sina lingine. Kama uko na kitu ingine ya kuongea ni sawa, mi sina lingine. Na mi nilijaribu uwezo wangu nikaleta Koi ndio hapa.
Okay, nimeshukuru. Nilikuwa nafikiria tutaelewana, lakini naona ni kama hataki kunielewa. Lakini kitu yenye tu pia naweza muomba, aende tu akae chini, afikirie vizuri. Juu mi bado namuhitaji kwa life yangu, so that tulee mtoto wetu pamoja. Naona vile watu wana struggle huku nje juu ya kukosa wazazi wote wawili.
Ungefikiria hivyo kitambo. Ungefikiria hivyo kitambo.
Mi nilikuwa nataka tulee mtoto wetu tukiwa wazazi wawili.
Wawili, yeah.
Kama ni pesa ndio itakuwa issue, nitaanza kuzitafuta nimrudishie, so that isikuwe hiyo ndio reason ya kufanya aniseparate mimi na mtoto wangu, juu nawapenda wote bado.
Na mtoto.
Ungefikiria hivyo kitambo, imagine. You could have thought about all that. Kuraise mtoi wetu tukiwa pamoja. Ungefikiria kitambo by the way. Ukaenda ukapata hadi mtoto mwingine huko nje. Huyo na yeye akae hivyo. Kwani huyo atakuwa anataka.
Hiyo story ya watu wengine achana nayo because hiyo haituhusu.
Okay, anyway, you would have thought about all that.
Isha happen na isha happen, hiyo achana nayo.
You would have thought about that. Juu enyewe kuwa involved in our life, as in literally hiyo ni kama umewaingiza kwa maisha yetu, na mimi hainifurahishi at all. So hizo vitu zote you should have thought about that before all that happened. So it makes sense. It's not making sense.
Okay. Mi sina lingine. Hapo ndio wewe umefikia.
Yeah. Hakuna story mingi by the way. Kwanza I'm in a hurry. I have some business meetings to attend to. So mi sijui, all this is time wasting. Inani wastia time. Yeah, I want to go by the way. So if there is hadi sijui mbona nampea chance ya kuongea, afai hadi kuniongelesha. As in it's so, I don't know what to even say. Juu honestly, the minute you do things, unafaa kwanza unafikiria ni nini unafanya. So the minute unaenda ati you go have a wife, have children and all that, na plus au kwanga unakuwa disturbed mentally, unatumia pesa za hey, guy. Like what's all this? Sasa this is time wasting. Na waste your time. I have business meetings to attend to. Na huyu ni kama ameshindwa kutafuta pesa, so I have to be busy with my life.
Koi, usiende, usiende.
Excuse.
Sa umeenda, no, please.
Skiza, skiza, nataka pesa zangu, that's all I want, pesa zangu. Na the next time you call me, nipe time niongee.
Hatujakuja hapa juu ya vita hata we, even you, you know.
The next time you call me, uko unanitia pesa zangu. Actually, you're making me delay. I have to like get to work and do all these things. So mi sielewi ni nini unaniambia.
Ah, no, don't go, don't go, don't go.
I want my money and that's all. Usini plead, I am going to go.
Kuja tuelewane, kuja tuelewane. Okay, pesa tutatafuta.
Na the next time unatafuta ujue ni pesa unatafuta nazo.
Oh, sikuje basi hata tujue vile tunatafuta hizo pesa, please.
Nimekwambia don't touch me, don't touch me.
Don't go.
Don't touch me and I want my money back. That's all. Hakuna story mingi. I have business meetings ku attend to.
So hiyo ndio solution, hiyo ndio solution kwenda.
Pesa, pesa. And that's all.
Ai, ah, bro, ameenda already.
Bro, umemwacha akaenda. Mi nilimuita muongee sasa. Mi nimefanya, nimeplay my part.
Sasa unaona we ni kama tu alikuja na vita. Juu because angekuwa anataka tuelewane, angekaa tuelewane. Hakuna kitu yenye inaweza shinda watu wazima.
Sawa, haina tatizo bro. Kitu tu naweza mwambia juu atawatch hii video. Mwambie tu. Hivyo tu.
Okay, mi kitu tu naweza mwambia aende akae chini afikirie because kila mtu anaweza kosea kwa hii life. Mimi already nisha mess up na nimekubali. Unajua kitu mbaya ni kama ningekataa, lakini nishakubali makosa ni yangu. Na that's why I called her so that tukuje tukae chini tuelewane.
Muelewane.
Na nimejaribu all my best, imeshindikana. So kitu tu mi naweza muomba akae chini afikirie vizuri because hata hiyo kuenda haijakuwa pia solution.
Haya.
Yeah, we have so many things to do. Tunafaa kukaa chini pia mimi na yeye tufikirie vile tutalea mtoto. Unaona hata vile amesema ati oh, ye mwenyewe anaweza lea mtoto, it's true. Lakini sasa mtoto pia naye anahitaji kulelewa na hiyo love ya wazazi.
Wazazi wote. Sawa.
Yeah, that's all I need.
Unajua YouTube I forget, hizi video zitaonekana maishani, pia mtoto atakuja kuziona. Na huenda atasema baba hakukuwa mbaya.
Yeah.
Ni mama, I don't know, but siwezi jua pia baba alikuwa mbaya ama mama alikuwa mbaya.
Yeah. Nataka tu pia my daughter wherever she is ajue nampenda. That's why I want mama yake tu anisamee, turudiane tu, tuendeleshe maisha yetu tu pamoja as a family. Hiyo tu.
Sawa, mi nimesema asanteni sana na Riche tumekuwa naye. Tuone kama tutaendelea juu nimeona mpaka wanaingiza auntie hapa na wanasema auntie hajasikiza kitu yoyote ama amekona chuki na huyu, yani hajasikia kitu ya kuwa that Riche maybe kuna kitu inaendelea. Yani amechukia Riche na hataki kusikiza Riche kitu yote kutoka kwa Riche. Mi nimesema asanteni sana, tukutane next time kama kutakuwa na follow up yao tena, lakini lazima tutufuatilie tujue walisort aje. Mi nimesema asanteni sana, tukutane next time. We are out now. Bye.